Adui za ODM na nataka niwahesabu hapa. Na kuna huyu mama anaitwa Ruth Odinga mwenye amebeba nyuma kama Kilimanjaro. Na nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, unasikia? Nataka niseme hivi. Haizimi tembo kunywa maji, haizimi tembo kunywa maji. Nataka niseme hivi, kelele ya chura haizimi tembo kunywa maji. Haizimi tembo kunywa maji. Hata upige kelele, nataka niseme na nitahesabu na siogopi kusema, siogopi kusema. Na wengine na mwingine nataka niseme mwingine, nataka niseme mwingine. Ukweli niseme, Sifuna pia ni adui wa ODM. Sifuna ni adui wa ODM. Nataka niseme hivi, hawa ndio wenye wewe, wacha niseme hivi, mimi siogopi and I'm not given the spirit of fear. Na ukweli ni wale watu maadui wa ODM, maadui wa ODM wanajulikana. Kwa hivyo mimi nataka niseme Oburu Odinga, Oburu Odinga yeye ndo party leader wa ODM. Na mimi nasema hii grupu ambayo imekuja, grupu ya kina Caleb Amisi, grupu ya kina Sifuna, grupu hizi, hii grupu ni wamekuja wamevuruta mpaka Winnie Odinga, wamevuruta mpaka Winnie Odinga, wamemweka kwa hii grupu chafu kina Orengo. Mimi nataka niseme hivi, ODM hii chama ya ODM Raila ameijenga for 20 good years. Hatutakubali umalaya wa kisiasa, hatutakubali umalaya wa kisiasa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii chama ya ODM Raila alituacha ndani ya broad base, na sisi tunajua party leader ODM ni Oburu Odinga. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, hao wenye wanajipiga kifua, hao wenye wanaona ati hao ndo wako na wanajulikana. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Haya mawimbi yataisha. Nawaambia mnatukana mpaka Mama Gladys Wanga. Wacha niwaambie, hamtatusi Mama Gladys Wanga nikiangalia ama tukiangalia. Mama Gladys Wanga amesimama kisiasa. Ukiangalia Mama Gladys Wanga, Mama Gladys Wanga, Raila ndo akuja ajue Mama Gladys Wanga ni mwanasiasa, ndo aseme atembee na yeye. Kwa majina nafahamika Heart of the Lion.
Nani songa katikati?
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Sisi tulifundishwa na wazazi, watu wakubwa tuwapatie heshima. Na mimi nataka niseme hivi. Hii mambo ya kukuja kutukana Mama Ida Odinga. Wacha niwaambie Mama Ida Odinga
Wachana mama, haiko kwa mada. Ulikuwa hapa, ingia tu kwa mada.
amesimama na Raila.
Wachana nani? Wachana Kamau.
Amesimama na Raila miaka 50 akimlea kama ako na Raila Amolo Odinga.
Kamau ni mlevi.
Raila Amolo Odinga, serikali zote, kuna serikali ambayo zilikuwa zinamtishia na Mama Ida Odinga hakuacha Raila hata siku moja. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mama Ida ambaye ni mama sahii mjane, ni mama ambaye akona uchungu na akona huzuni kupoteza mume wake. Sahii mimi nasema kizazi cha Gen Z, tafadhali tupatie huyu mama heshima yake. Tumpatie tu heshima yake, hata kama unamchukia kiasi gani, lakini mpatie tu hata akota ya heshima. Mumpatie akota ya heshima, kwa sababu mimi niko nashangaa sana na hii kitu inaniumiza moyo sana. Wale watu ninajua ambaye ni adui wa ODM wanajulikana, na si ati ni vitu tunaweza ficha. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, adui za ODM, na nataka niwahesabu hapa, na nawahesabu bila kuogopa. Na kuna huyu mama anaitwa Ruth Odinga mwenye amebeba nyuma kama Kilimanjaro. Na nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, nataka niseme hivi, unasikia? Nataka niseme hivi.
Kelele. Nataka niseme na nitahesabu na siogopi kusema, siogopi kusema. Na wengine na mwingine nataka niseme mwingine, nataka niseme mwingine. Ukweli nisemwe, Sifuna pia ni adui wa ODM. Sifuna ni adui wa ODM. Nataka niseme hivi, hawa ndio wenye wewe, wacha niseme hivi, mimi siogopi and I'm not given the spirit of fear. Na ukweli ni wale watu maadui wa ODM, maadui wa ODM wanajulikana. Kwa hivyo mimi nataka niseme Oburu Odinga, Oburu Odinga yeye ndo party leader wa ODM. Na mimi nasema hii grupu ambayo imekuja, grupu ya kina Caleb Amisi, grupu ya kina Sifuna, grupu hizi, hii grupu ni wamekuja wamevuruta mpaka Winnie Odinga, wamevuruta mpaka Winnie Odinga, wamemweka kwa hii grupu chafu kina Orengo. Mimi nataka niseme hivi, ODM hii chama ya ODM Raila ameijenga for 20 good years. Hatutakubali umalaya wa kisiasa, hatutakubali umalaya wa kisiasa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii chama ya ODM Raila alituacha ndani ya broad base, na sisi tunajua party leader ODM ni Oburu Odinga. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, hao wenye wanajipiga kifua, hao wenye wanaona ati hao ndo wako na wanajulikana. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Haya mawimbi yataisha. Nawaambia mnatukana mpaka Mama Gladys Wanga. Wacha niwaambie, hamtatusi Mama Gladys Wanga nikiangalia ama tukiangalia. Mama Gladys Wanga amesimama kisiasa. Ukiangalia Mama Gladys Wanga, Mama Gladys Wanga, Raila ndo akuja ajue Mama Gladys Wanga ni mwanasiasa, ndo aseme atembee na yeye. Mama Gladys Wanga apatiwe heshima yake. Hizi ndume tano zinatakana zifinywe finywe ikuwe maji.
Wamesimama, wanataka MCA, wanataka ujumbe, wanataka ugavana. Nataka niongeleze youth. Kamera iko mpaka hapa, kamera iko mpaka huku. Wacha niendelee. Kama uko na ujumbe utaleta hapa, nilete mbele, usinilete nyuma. Nataka niseme hivi, sisi kama youth, we are the majority. We are the majority youth. Sisi kama youth, sisi ndio wengi. And we are the people to decide the direction of this Kenya. We are the people to give the direction of the leadership of this nation. Kwa hivyo ningeomba youth, simama na youth. Simama na youth. Simama na youth. Simama na youth. Sisi sijaongelea Matiang'i. Matiang'i ni wewe. Kama ni youth, simama na yeye. Youth akisimama MCA, simama na yeye. Youth akisimama ujumbe, simama na yeye. Mbona upinge youth mwenzako mwenye unapigwa risasi na yeye, mwenye analala njaa kama wewe, mwenye analala njaa na hawezi lisha watoto kama wewe? Unaunga mzee mkono, unawacha youth. Let us stand with youth.
Sawa sawa sawa, your time is up.
Tusimame na youth wenzetu. Hata saa hii, ongoja, uko na swali? Sawa. Hata saa hii venye tumesimama hapa,
Number 3, eh.
sisi ndio youth wenye wanapeana.